Ambalo kalipeleka mbele za Mungu likamshinda. Yuko Yesu anayeweza yote mahali hapa. Ukiwa umefunika macho yako na tafakari ukuu wa Mungu, uwepo wa Bwana uliotembea nao ndani ya wiki nzima, mwambie Yesu, ulipo wewe yote yanawezekana. Asante Yesu. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Unaweza ukanyanyua sauti yako ukamwambia Bwana.
Alipo Bwana, yote yanawezekana.
Yes. Asante, nyanyua tena sauti.
Alipo Bwana, yanawezekana.
Ndio. Mwambie tena Bwana, ulipo wewe yote yanawezekana.
Alipo Bwana, yote yanawezekana.
Yote Yes.
Alipo Bwana, yanawezekana.
Alipo Bwana
Alipo Bwana, yote yanawezekana.
yote yanawezekana.
Alipo Bwana, yanawezekana.
Alipo Bwana, alipo Yesu
Alipo Yesu, yote
yote yanawezekana.
Alipo Yesu, yanawezekana.
Yote Ulipo Yesu yote yanawezekana. Ulipo wewe yanawezekana. Ulipo Yesu yote yanawezekana. Ulipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana yote yanawezekana. Yeye alipo Bwana, alipo Bwana, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu yote, hakuna kama wewe.
Alipo Bwana,
Haleluya. Alipo Bwana yanawezekana. Yanaweze yote, yote. Sandarabosi yote, yote, yote.
Alipo Jehova yote yanawezekana. Hakuna mwingine kama wewe. Ni wewe tu peke yako Bwana, ni wewe tu peke yako Jehova, ni wewe peke yako Mfalme, ni wewe peke yako Adonai, ni wewe peke yako Simba wa kabila la Yuda uliye hai. Tunakuinua Yesu, tunalitukuza jina lako.
Yanawezekana Bwana,
Reketeke rima ya ndosa rapa ya ndo ripa zakata sandarabos.
yanawezekana Yesu. Yanawezekana Bwana.
Yanawezekana, yanawezekana alipo Bwana, yanawezekana. Hey, yanawezekana. Oh, yanawezekana alipo Bwana, yanawezekana. Yanawezekana, yanawezekana yote alipo Bwana, yanawezekana. Kanisa, nyanyua sauti, mwambie yote, yote yanawezekana alipo Bwana, yote. Mpazie tena Yesu sauti, yote,
Yanawezekana, yanawezekana alipo
yote alipo Yesu yanawezekana. Ni jambo gani gumu la kumshinda yeye? Ramayano, yote,
yanawezekana,
yote,
yanawezekana alipo
yote alipo, alipo, alipo,
yanawezekana,
yote
yanawezekana alipo Bwana, yanawezekana,
alipo, yote alipo Yesu. Yeah.
yanawezekana,
Yote
Yanawezekana,
yanawezekana alipo Bwana,
yalipo Bwana.
yanawezekana.
yanawezekana.
Yes.
Yesu. Rabose karibose.
Rabo shakata
Yesu.
ribo shakata rabo korebo shika parabo shakata rabo ribo shakata rabo shakata ribo shakata ribo shakata ribo shakata rabo shakata. Tuko hapa Bwana,
Yes.
tuko hapa Yesu,
Yes.
tuko hapa Bwana.
Asante. Asante Yesu.
Nafsi yangu ya kutamani,
Asante.
roho yangu yaona kiu,
Yesu.
kama yala atafutavyo maji ya mto,
Tamani maji ya mto, Baba, nafsi yangu ya kutamani,
Baba, nafsi yangu ya si nafsi yangu ya kutamani Bwana.
nafsi yangu ya kutamani,
Rabo shakata rabo. Muoneshe kiu Yesu, muoneshe haja, muoneshe kiu, muoneshe kiu.
roho yangu yaona kiu
Ndio, ndio, muoneshe tena moyo wako, muoneshe.
kama yala atamani
Anaona kiu yako, anaona kiu yako,
Nijaze Roho Mtakatifu,
Shakata. Rabababababa. Ribos.
niweke karibu nawe,
Rabosekete.
nirejeshe furaha ya wokovu.
Ora. Baba.
Baba, nafsi yangu yakutamani. Nijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe, nawe, nirejeshe, nirejeshe furaha. Hey Baba, hey Baba, yeah. Oh, yeah. Nijaze Roho Mtakatifu, we niweke karibu nawe, karibu nawe, oh, nirejeshe, nirejeshe, hey, furaha ya wokovu. Baba, Baba, na we Yesu we.
Muoneshe kiu Bwana. Muoneshe hiyo kiu Bwana. Mwambie nakutamani Yesu.
Thank you.
Mwambie nakutamani Mfalme.
Ndiyo Yesu.
Nimetamani kuwa na fedha hazijapata msaidia.
Ndiyo Bwana.
Nimetamani kuwa na kazi bado haina msaada.
Ndiyo Bwana.
Nimetamani kuwa na mke bado hana msaada.
Ndiyo Bwana.
Nimetamani kuwa na mume bado hana msaada.
Ndiyo Bwana.
Nilitamani wa kunitetea, wa kunitibu nilipokuwa na kesi bado hakuna msaada.
Ndiyo Bwana.
Nafsi yangu ina haja na wewe jioni ya leo na mchana huu.
Yes.
Katika jina la Yesu. Mtumie mtumishi wako Bwana. Tunamweka mikononi mwako Yesu. Ukamtumie mtumwa wako. Katapila hili ambalo umeliandaa kwa muda mrefu, likiwa shambani mwako, likitenda kazi ya utumwe. Ye Bwana, mtumie leo katika madhabahu yako, katika madhabahu hii mtumie kuinua mitume wengine mahali hapa, katika jina la Yesu. Rabo shakata.
Asante Bwana. Utukufu na heshima ni vyako katika jina la Yesu. Amen. Karibu mtumishi wa Mungu katika madhabahu ya Bwana. Amen.
Hebu wote tuseme ame, ame, ame. Amen. Sema ame, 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 ame. Haleluya, haleluya, haleluya. Na tukae. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Najua mimi napenda watu ambao wamechangamka vizuri. Najua uko kwenye roho sasa, uko kwenye uwepo wa Mungu. Na bado tunazidi kuhisi kwamba uwepo wa Mungu, Mungu yupo pamoja nasi. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Kwanza nimshukuru Mungu wa mbinguni kunijalia kuona mwaka huu tena na tarehe kama hii, na Mungu kunipatia uzima tena.
Hilo lilikuwa la kwanza. La pili, nimshukuru mchungaji, watumishi pamoja na mama. Mungu awabariki sana. Sababu kupata nafasi kama hii ni adimu. Kwa hiyo nimeshukuru kuipata heshima hii. Pili au tatu, nimefurahi kuwaona baadhi ya wazee na wandugu wengine, si chini kama sikosei, kama ya miaka 6-7 sijakanyaga huku. Mara ya mwisho fikiri Kamara, unakumbuka kwenye mazishi uliongoza yale ya ndugu nani, ndugu James, Emmanuel, si kama yupo Yeah, ndio wakati huo. Wakati huo mchungaji alinipa jukumu la kuongoza mazishi kwa kipindi cha mvua. Kwa kipindi cha mvua akanipa hilo jukumu la ni muda mrefu sasa. Kumbukumbu sasa kusaidia mambo mengine tunasahau. Yeah. Lakini pia niwape hongera kwa kazi nzuri mlioifanya mahali hapa. Mmejenga kanisa zuri la kisasa lenye heshima. Sifa na utukufu ni kwa Mungu. Najua mimi ningekuwa nimefika mapema, sikujua kwamba kanisa liko hapo. Kwa hiyo mimi nilienda kanisa lile la zamani kule kwenye mabati, ndio nilikwenda kule. Sasa nafika pale njiani, nakuta EAGT. Kanisa bila kama mbele liko hapa kweli. Kakutana na mtu mmoja kanisa, anamwambia Pastor Mbele, sasa huko ameshahama. Akanielekeza. Kwa hiyo nikafika mpaka hapa. Kwa hiyo hii ni mara yangu ya kwanza kanyaga katika nyumba hii. Wangapi wananikumbuka na nifahamu? Asante dadangu, nafurahi sana kukuona. Mungu akubariki sana. Wangapi? Hebu tunyoshe mkono. Hii inaonyesha kazi njema ya Bwana anayoifanya. Ukileta mchezo kwa Yesu ana watu wengi. Ukileta mchezo kwa Yesu ana watu wengine, wengine wanapanda milima, wengine wanapanda milima, wengine wanashuka. Napenda kupanda juu, sipendi kushuka chini. Kristo alishuka chini, akampokonya shetani funguo, akafufuka, akapaa juu, na yuko juu. Nami nataka kwenda juu, huko alikokwenda nataka nikamuone. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Francis Msenga Magembe. Sema amen. Mama alinichekesha, nimecheka akasema bado kijana. Na kweli sizeeki, bado niko vizuri, bado niko vizuri, bado niko vizuri.
Sizeeki. Sizeeki. Mwaka wa juzi ilikuwa mje huko niliko. Nimeishi Dar es Salaam miaka 22 na nimeokoka mwaka ule wa 74 ndipo nilipomfahamu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Wakati tumempeleka Kawawa kuhamia makao makuu Dodoma, wakati tukiwa huko kaanza kusikia spika zinapiga piga kelele, wakati Dodoma haikuwa kama Dodoma ya sasa. Kwa hiyo nikaambia hebu nenda kufuatilia hizo kelele. Lakini kwa basi nimeokoka, nikaenda. Wakati nikiwa nafuatilia umbea wangu, nikakutana na mwenye nguvu, nikakutana na mwenye uweza, akanikamata, akaambia nataka uwe mali yangu. Mwaka 78 nikaanza kumtumikia Mungu. Namtumikia Mungu huku nafanya kazi. Wakati mwingine tunapomtumikia Mungu, wakati mwingine watu wanasema wachoka mbaya. Mimi sikuwa choka mbaya mwanangu. Ambaye mwenzako hakuwa choka mbaya. Ilikuwa vizuri. Na hii Tanzania yote iko hapa mkononi mwangu, mbali za nje huko. Miaka 3 iliyopita, mwaka saa 3, ndipo nikasikia sauti ya Bwana. Nilikuwa sehemu za Yombo, kwamba niondoke niache kanisa niende mkoa wa Njombe. Jua mimi mtu wa Tanga, sehemu za joto, na huko kuna joto. Sasa kwenda sehemu za baridi, nikaamua kufunga safari kwenda huko. Nilipopiga ripoti kule, wakaambia nyinyi watu wa Dar es Salaam, mnaotoka Dar es Salaam wengi watumishi ni matapeli. Kwa hiyo nikapelekwa kijijini. Ndugu yangu hapa nasikiliza kwa makini, naambia habari za kijijini. Angalia ndugu yangu, mwanangu, we, kijijini kuna mambo huko. Jumapili kama leo ukiona shilingi 1000 2000, basi ujue nimeitoa mimi na mke wangu. Ukiona hiyo ni mimi na mke wangu. Nimezoea kushika mpango. Leo mwanangu, kazi hii. Mchungaji ya mbele akanambia, Mchungaji Magembe, tunataka tuje timu ya uinjilisti. Kwanza nikafikiria huo usafiri kwa kutoka huko mpaka huko. Wabena wenzangu mpo? Wabena mpo? Wahehe mpo? Kamwene mnogeiwe? Ah, kumbe kuna Wabena wenzangu hapa. Tuko wengi mchungaji hapa. Nikasema huyu bwana atafikaje huko? Akasema haya, okay, njooni, njooni ili wapate Salaam za kwenda kuzungumza huko. Bahati mbaya shida tatizo ikabidi wakati ambao mkuu mje nikaja Dar es Salaam nikafanya mambo ya operation. Kwa hiyo ule mpango ukawa haufanikiwa. Lakini kuombe mchungaji na kuomba tafadhali, tafadhali shehe wangu, ustadh, mwalimu, na waombeni. Unajua hizi lugha za Kiarabu hizi nazo nyinyi mnaweza kuzitafsiri vibaya, lakini zina maana kubwa, ni majina. Na waombeni mje Makambako, mje Makambako. Kwa hiyo nimekaa kule, nikaambiwa kuna kanisa moja kubwa zuri, nikaenda nikakuta watu wanne, watu wanne tu. Kitu tumeendelea, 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 niacha watu wazima 16 na wanafunzi wasiopungua 30. Mungu akazungumza tena, nikasikia moyoni mwangu naambiwa ondoka hapa. Kabisa sasa niondoke tena. Sasa niko Makambako mjini. Pana upepo pale mwanangu, pana baridi. Jana naongea na mke wangu, anaambia baba baridi, nikamwambia wewe ng'ang'ana tu hapo. Baridi. Kwa hiyo hivi sasa ukija usio na shida. Niko mjini hivi sasa. Tumeanza hapo tarehe 10 mwezi wa 12. Mimi ndiye mchungaji, mke wangu ndio mzee wa kanisa. Mjukuu wangu wa kwanza ndio fundi mitambo. Mjukuu wangu wa pili ndio shemasi. Na kanisa hilo umeliona mwanangu, kanisa hilo umeliona hilo? Hey, sio ukaona kanisa kama hili ukafikiria limeokuwa kama uyoga. Ndio tumeanza hivyo mwezi wa 12 tarehe 10, sisahau. Mungu akatubarikia tena, akaniletea watoto, watatu. Watoto hao ndio washirika wao. Kwa kanisa letu limeongezeka. Jina la Bwana libarikiwe. Naweza kuona kazi ya Mungu ilivyo. Kutoka huko, kutoka kwenye kazi yangu hiyo, wengine wananielewa, wengine hawanielewi, kwenda kuanza moja godoro lenyewe kujitumbukiza kulala kwenye kisamfelt au mnasema majunia, unajitumbukiza humu ndio unalala humu. Naomba muombe sana huyu kijana, kwanza bado mchanga. Sisi wengine tumeanza kazi tunaielewa tangu 78. Hilo ni kanisa langu la 24. Saa 24 sasa. Nimwambia Bwana sasa yatosha. Mwambia Bwana sasa nataka kupumzika. Sasa nimeshakuwa mzee.
Nishakuwa mzee, nahitaji sasa niwe na kituo cha kupumzika. Najua Mungu pia naye pia anasikia pia. Nahitaji sasa nipumzike. Kwa hiyo nimeanzisha kanisa hapo Makambako. Kilichonileta hapa pastor, nyinyi ndio ndugu zangu. Nahitaji kushikwa mkono. Wazee naomba mshike mkono. Kanisa naomba mshike mkono. Kwanza pia nishukuru sana mchungaji Ambele. Kwa kweli mchungaji wenu wakati mwingine nampigia simu, naambia naomba msaada unisaidie. Kuwa ananisapoti. Naambia pokea kitu hicho. Kwa kweli mshukuru Mungu. Hivi sasa nimepata uwanja. Nimepata uwanja. Ili kazi ya Mungu iende vizuri lazima uwe upate uwanja, pate na jengo. Hata kama halitakuwa na ubora kama huu wakati wa kuanza, lakini heri moja kabla sijafika 10. Kwa hiyo hitaji mkituinua, tushika mikono kama Musa, ushindi utapatikana. Pata kiwanja hitajika kama milioni 4. Sio pesa nyingi, ni pesa kidogo tu. Baba mwenyewe atafikiria atakavyoliweka. Lakini pastor, ndio uhitaji wangu mkubwa. Pata uwanja mzuri mkubwa. Huu hapa ni mdogo. Huu hapa ni mdogo. Kwa hiyo tutakavyoona mzee wangu utalishughulikia ipasavyo. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka twende sasa kwenye neno la Mungu. Kiini cha ujumbe, usinipunguzie mwendo. Usinipunguzie mwendo. Kiini cha ujumbe, usinipunguzie mwendo. Miaka ile tulipookoka hatukuwa na vyombo sisi kama hivi leo. Tulikuwa tunapiga makofi na tukiimba tunaimba. Lakini kizazi cha leo kicheza na makofi utapiga makofi mpaka yataota sugu. Leo watu wanataka mambo ya muziki. Sisemi kwamba ni vibaya, maana hata nilipokuwa huko kwingine pia alikuwa na vyombo na mimi pia. Lakini kiu yetu na shauku yetu ilikuwa ni Bwana. Shauku yetu ilikuwa ni Bwana. Wakati nilipookoka nikiwa kwenye jeshi lile la polisi, maana nilikuwa huko kuanzia mwaka 72.
Na nne tulipookoka, kwanza nilikuwa mama mchungaji ameongea vitu hapo juu ya vijana, akanikumbusha na mimi jinsi nilivyokuwa nasuka nywele. Alafu nilikuwa natembea namna hii, tembea namna hii, tembea, alafu hivi vifungo hivi nimevishusha mwanangu hivyo. Kwa hiyo wakati nimevishusha namna hii, huku nimesuka nywele mwanangu, lakini mwanangu niko kazini, niko vizuri mwanangu wewe. Nikakutana na msusi, akanambia wacha maneno yako ya kusuka nywele, akanitengeneza. Wakati nilipookoka hapa nilikuwa na hirizi zangu. Hirizi moja ukiniloga usiniweze mwanangu. Hirizi moja hapa ya kupendwa na wasichana. Chukua unyao wako ukiuliza maneno hapa basi. Najua ukiwa mtumwa wa shetani unakuwa mtumwa wa shetani. Shetani haangalii kazi yako. Shetani haangalii cheo chako. Haangalii hivi. Akikuhitaji atakutumikisha, anakutumikisha anavyotaka. Kwa hiyo basi Bwana akaanza kunitengeneza. Nakumbuka niliokoka ilikuwa siku ya Alhamisi. Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili ilikuwa siku ya ubatizo. Nilivaa viatu vyangu, juu ya viatu wakati huko tunavaa swali inaitwa Lyson, na swali nimevaa inaitwa Pecos. Toka Pecos buga lu mwanangu. Alafu na viatu chini nimeweka vyuma. Alafu naingia Bwana naambia wewe ingia tu na Pecos zako na mavyuma vyuma yako hayo. Watu wakawa wanabatizwa. Watu wakawa wanabatizwa. Mimi nimekaa naangalia tu. Mwisho na mimi nikaamka. Mtu wa mwisho nikamwambia mimi nahitaji ubatizo. Sina hata nguo ya kubadilishia, nikatumbukizwa humo. Chowe. Sitabadili nini? Nikatoka huko nimeloana, nikarudi kwenye benchi langu nikakaa huku nimeloana, nguo zimekaukiana humo kwenye mwili. Mwaka wa 74 mwezi wa 6, injili ya mzee wetu Moses Kulola. Kwenda kupeleleza, ninapelelezwa mwenyewe. Bwana ile akaniadibisha, tumbukiza kwenye maji. Sema huyu ndiye mwanaume huyu. Nasema usinipunguzie mwendo ninapokupa shuhuda hii, ili upate kuelewa kwamba ukisema kwamba mimi ni kijana siwezi, mimi ni kijana, hivi kweli naweza kumshinda shetani? Unaweza kumshinda shetani ukiwa umeamua. Nishushe nsishushe? Nasema nishushe nsishushe? Nashusha mwanangu hivi. Mimi sina injili ya Bwana kae nanyi, inueni. Hapa hakuna kuinua mioyo. Hapa ni mpela mpela, tunataka kwenda mbinguni. Na hiyo injili itawaweka huru. Nakumbuka siku ya Alhamisi, bado kwa nimeokoka, bado sijakoma, bado mchanga, lakini nilikuwa na hasira. Nilikuwa naweza kuchukua nazi na rusha juu napiga kwa kichwa.
Si pepo hilo ni nini? Nikikasirika natia vidole vyangu kwenye nywele, alafu nakamata, nakamata, nakamata hii. Fanya hivi. Hey. Pepo hilo. Lakini naweza kusema na sababu nimeokoka. Siku moja mchungaji akahubiri Injili. Watu wengi wanasema mchungaji akihubiri, oh, ananihubiri mimi. Sasa unataka hubirie mawe? Tukihubiri manake tunampiga mtu. Tunakuhubiria wewe. Hivi hapa nakuhubiria wewe. Sihubiri jiwe wala nakuhubiria wewe. Nikishusha jiwe manake linakushukia wewe. Ulalala deki. Sema amen. Injili ni uweza wa Mungu. Maana kama ukijifanya mtu wa mitaani, sisi tumetoka huko mwanangu, huko. Huko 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 huko. Sasa wakati mchungaji wangu anahubiri, akahubiri ujumbe unaosema kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Akahubiri ule ujumbe. Na mimi nilikuwa na hasira, maana nilikuwa na sifa ya kupenda wanawake. Yaani mimi nikimwona mwanamke moyo wangu wote ni mwemwele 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 mwemwele, yaani nitangaza jicho wewe mwemwele mwemwele mwemwele. Oh! Hata nilipookoka bado shida hiyo bado ikawa inanisumbua. Ya pili, hasira. Kuwa na hasira. Kitu hivi vitu vinanisumbua. Mchungaji akafundisha, nikasema Mungu wangu saidie. Siku ile ile niliposikia ujumbe, siku hiyo nikaamua kufunga na kuomba. Siku ile ile mchungaji hapa amesema habari za kufuatiliwa. Wakati anazungumza akanirudisha nyuma. Nasema nimeokoka, nasema Bwana asifiwe, lakini bado na ndugu zangu wanaume, ole wetu hivi sasa, maana huko Muhimbili huko kuna mambo mwanangu, maana siku hizi wanashusha injini za huko nyuma kwenye mawowowo huko mwanangu, unaona tu mwanangu ni kizaazaa hivi, kizaazaa hicho mwanangu. Nikaingia kufunga na kuomba, nikamwambia Mungu, kama wewe upo, nataka unibadilishe. Nikaanza kukemea pepo la hasira, kaanza kukemea pepo la uzinzi. Mimi jina langu nimeambiwa naitwa Francis. Nimesikia kuna mtu hapa anaitwa Francis. Alafu nimeona binti hapa wakati wa maombi, kasikia binti anaitwa Upendo. Sasa mke wangu na mimi pia mke wangu anaitwa Upendo. Nikaanza kuomba, ewe pepo uzinzi, wewe pepo ulemshikilia Francis, wewe pepo toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Nikajiwekea mikono mwenyewe, sikuweka mikono yangu kichwani. Nikamshika Francis wangu, naposema Francis, Salome, Magdalena, nikamshika nikasema, wewe toka, toka kwa jina la Yesu.
Toka, toka pepo uzinzi, toka, toka hasira ukaa kifuani kwa pumbavu, toka, toka. Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi usiku Bwana akanifungua, nikasikia kitu kinatoka wup. Nikajua pepo la uzinzi limetoka, pepo la hasira limetoka. Mambo mengine lazima wewe mwenyewe upambane nayo wewe mwenyewe. Utasumbua watu bure, kila siku tunakuwekea mikono, unaumwa nini? Unasema ukweli tu. Sasa tunaweka Mungu, Bwana mponye tumbo, tunafikiria tumbo, mponye tumbo. Shida si tumbo, shida anayekusumbua. Sijui kama mnanielewa. Hivi wangapi nani wananielewa? Herufi hiyo kubwa nayohubiria. Nazungumza hapo kwa herufi kubwa. Hii inaitwa herufi kubwa hiyo. Ndio maana kwa nishushe nisishushe, sema shusha, ndio nashusha hiyo mwanangu. Weka mkono. Mimi nikilala weka mkono, jiombee mwenyewe, kemea. Kemea. Mwambie nyamaza kimya. Nikamwambia Francis wangu, nataka unyamaze kimya mpaka nitakapooa. Siku ya kufika kuoa, siku ya kuoa kwangu, basi Francis na kuamuru wakati huo ndio uamke. Lakini hivi sasa hata akipita nani, nyamaza kimya. Umenisikia? Francis akanyamaza kimya. Francis akanyamaza kimya. Hata upite anameremeta mimi ungo, maana nimemshughulikia Francis wangu, nimemshughulikia. Binti, shughulikia. Kijana, shughulikia mwenyewe. Hey. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Weka mkono. Sikuweka mgongoni, sikuweka kichwani. Hapa mpumbavu wa hasira, hasira kemea. Nataka nikwambie, ukimshughulikia huyo mpumbavu kifuani mwako na huyo Magdalena wako na huyo Juliasi wako, ukimshughulikia na kuambia kweli, utakaa, utakuja kuoa na kuolewa, mtakuwa na ndoa takatifu. Hey. Sikia hiyo mwanangu, hiyo inaitwa piga piga hiyo. Ile sura ya 4 ya Wafalme wa Pili, mstari ule wa 8. Wafalme wa Pili sura ile ya 4, sasa mstari ule wa 8. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo. Sema mwenye cheo. Naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Ni mtu mtakatifu wa Mungu. Na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara na taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza na sana namna hii, utendewe nini basi? Uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akajibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi utendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia akamwite. Na alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye mavuno, akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata dhuhuri, kisha akafa. Mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango, akatoka. Kisha akamwita mumewe akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka, nitarudi tena. Akasema, kwa nini kumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema, si neno. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Hapa tunapata habari za mwanamke Mshunami. Tena mwanamke huyu si hohehahe, yuko vizuri. Anasema mwanamke mwenye cheo, japokuwa alikuwa mtu mkubwa kazini, ana cheo, japokuwa anazo pesa, ana wafanyakazi, ana mifugo, ana kila kitu, lakini hakuwa na mwana. Unajua furaha ya mama ni kunyonyesha. Mama akipata mtoto, nimemwona mmoja akishuhudia hapa ambavyo amepata mtoto. Ukiwa na mtoto, ukipata mtoto kwao ni baraka. Lakini mama yule japokuwa ni tajiri, lakini bado alikuwa na uhitaji. Biblia inasema alikuwa amejenga nyumba na nyumba yake ilikuwa nyumba nzuri. Biblia inasema na kila apitaye, inaonyesha kwamba alikuwa anakaa karibu na njia, kila apitaye alikuwa anawaona. Ile njia walikuwa wanapita Mafarisayo, wanapita Masadukayo, wanapita waandishi, wanapita makuhani, wanapita manabii, wanapita katika ile njia. Yule mama anaangalia, anaangalia tu wanaopita, akawaona wengine na mavazi makubwa, sala ndefu. Nakumbuka alipofika nchi fulani, nikakutana na watu wamebeba misalaba na mavazi makubwa, wanatembea, wanasema kila mtu anataka kumfuata Yesu aubebe msalaba wake.
Nikasema sasa Yesu kaingiliwa. Watu wamevaa makanzu marefu, watu wamebeba miti, wametengeneza kwa misalaba, wanamfuata Yesu. Watu wanapita, yule mama anawaangalia, yule mama anawaangalia. Elisha naye anapita kwenye ile njia pamoja na Gehazi. Siku moja akamwambia mume wake, naona watu wengi wanapita, lakini mtu huyu apitaye mahali hapa, huyu ni mtu mtakatifu wa Mungu. Nataka nikuambie, si kila mtumishi ajiitaye mtume na nabii, ajiitaye mchungaji, ajiitaye mtume, wote hao ni watumishi wa Bwana. Nataka nikwambie mwanangu, umeliwa. Shusha jiwe. Hata kama ni Magembe apitaye, napita. Je, ninapita kwa malengo gani? Nia yangu ni nini? Aliye naye mwana ana ushuhuda, kwa maana Roho wa Kristo hushuhudia pamoja na mioyo yetu. Usipokuwa mtu wa rohoni, huwezi kupambanua, huwezi kujua. Na bahati mbaya kanisa la leo limeshindwa kupambanua watumishi wa kweli na wasiokuwa watumishi wa kweli, maana wote tunapiga Bwana asifiwe, hata walevi Bwana asifiwe, kila mmoja Bwana asifiwe, na wote tunasimama na kuhubiri, lakini mtaufahamu kwa mwenendo wao, kwa maneno yao, kwa matendo yao. Mtumishi wa Mungu atajulikana. Chekecheo lake Bwana, chekecheo limekuja, wenye dhambi bila Yesu. Unafahamu wimbo huo? Watakwenda wapi? Jehanamu. Leo tunachujwa. Bwana nalo chujio, ananiangalia Magembe, nimesimama katika madhabahu hii. Je, ni mtumishi kweli wa Mungu au ni feki? Zamani kuingia kwenye utumishi ilikuwa ni mwito. Leo si mwito, leo ni ajira. Mimi nataka nikwambie ukweli, leo hii Mama Samia atangaze leo hii kwamba nataka mashehe, viongozi wa dini ya Kiislamu na viongozi wa dini zote, kuna kazi za ukurugenzi, ukuu wa wilaya, sijui kazi mbalimbali, nataka watu nje niwape kazi, lakini mwandike application za maombi. We ndipo utakapojua kizaazaa, ndipo utakapojua, utashangaa, utasema he, na mbele naye yumo. Utakuta naye kapeleka application yake ya maombi, maana hapa kanisani mpaka ang'ang'ane, toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho, Bwana amekuona mpaka rohoni mwako. Yani mpaka Bwana muone, kwani siku zote hamuoni? Mimi huwa nina nyimbo nyingine kanisani huwa sizitaki, iya kwamba toa ndugu, Bwana nakuona. Mimi nataka Bwana nione toka nyumbani kwangu. Nikitoka nyumbani nasema nakwenda nyumbani kwa Bwana, Bwana awe ananiona, sio mpaka uniimbie wimbo Bwana anakuona mpaka rohoni mwako. Nataka nikwambie Bwana anajua mpaka mbavu zangu, wachilia moyo. Bwana anajua mpaka mapafu yangu. Bwana anajua mpaka nywele za kichwa changu. Bwana anajua.
Nikuta na mimi Magembe nimeteuliwa kuwa mkuu wa mkoa, kanisa nimeliacha. Si wote wasemao Bwana Bwana, si wote, si wote watumishi wa Mungu leo. Nasema si wote, nasema si wote. Nataka nije nihubiri, kuna bahasha. Mtu mmoja nimemwalika kuja kuhubiri, tukapanga mkutano vizuri. Wakati umefika akaniuliza, unayo bahasha? Nikamuuliza bahasha, bahasha zipo madukani zinauzwa tu, zipo tu, zipo. Asema nakuuza una bahasha, nataka ndani ya hiyo bahasha unipatie 400,000. Nikamwambia pepea, nikamwambia pepea. Nikamwambia hapa hakuna cha bahasha, hapa kuna karatasi na kalamu, lakini bahasha haipo hapa. Kwa utumishi gani uliofanya uliotukuka? Yesu akamwambia Petro, acha nyavu zako, acha, njoo unifuate. Anaitwa na Mungu anafuata, haulizi bahasha. Lakini leo bahasha mbele. Na ndio maana matokeo yake watu wengi wamebeba vitu vingi, magonjwa mengi yasiyokuwa na maana. Unashangaa mtu unasema ameokoka, mbona na mapepo? Watu wamepokea maroho yasiyokuwa na maana. Mimi nashusha hii. Nashusha hapa. Nasema nashusha. Hakuna hapa Bwana akae nanyi hapa. Hata nikisimama pia nataka Bwana awe pamoja nami. Sio mpaka Bwana akae nanyi pia na roho yako, inueni mioyo. Na naambia Mungu sitaki na moyo wangu. Ili ni uinue moyo wangu upeleke wapi? Au inue upeleke wapi? Au upeleke wapi? Injili zilizo hai watu wengi hawazipendi leo. Ukiwaambia mtu mmoja akaniambia, mchungaji, mimi nina matatizo, naomba ufunge na kuomba kwa ajili yangu. Nikamwambia okay, wewe na mimi wote tuingie kwenye kufunga na kuomba. Akasema funga wewe, mimi nina vidonda vya tumbo. Yaani mimi niingie kwenye kufunga na kuomba, wewe ikifika saa 4 ule chips na nyama ya kuku, mimi nifunge na kuomba? Biashara hiyo siifanyi. Hiyo inaitwa biashara kichaa. Mwenye shida ni wewe, mimi sina shida. Mwenye tatizo la ugonjwa ni wewe, mimi si mgonjwa. Mwenye afya hahitaji tabibu. Sasa wewe kama ni mgonjwa umekuja kwa daktari, daktari ataandika, akiandika na kwambia nenda kule. Ukifika pale kuna chupa kinaandikwa sindano. Ukifika pale unaambiwa pandisha nguo yako. Maana yake unakutana na Kristo pale. Maana ni mgonjwa. Huwezi kuniambia mimi nifunge na kuomba kwa ajili ya kwako wewe, hata wewe una vidonda vya tumbo. Yesu ni tabibu, Yesu ni daktari, Yesu ni mponyaji. Yuwaweza kuponya magonjwa yako yote. Huyu mwanamke japokuwa alikuwa na cheo, alikuwa ni tajiri, lakini alikuwa mgonjwa. Ugonjwa wake bado hajapata mtoto. Majira kama haya mwakani utapata mtoto. Hiyo ni Kristo imechomwa hiyo. Usiniambie uongo, mtu wa Mungu, hakuna cha uongo. Yeye anaondoka. Tena mama mmoja pale Nairobi akasema, Pastor, tangu nimeolewa sijapata mtoto. Nikamwambia sasa unasemaje? Asema nataka mtoto.
Nikamwambia ukiondoka hapa nenda nyumbani kwako. Na mume umeolewa? Sema ndio. Nenda kwa mume wako. Leo hii mimba itaingia. Leo hii sikuweka mkono, sikuweka mguu, sikuweka kichwa. Leo hii we nenda. Wengine mnataka watoto, mmeolewa nyinyi. Nenda. Mwaka uliofuatia nikaenda. Nilipokwenda nikakuta yule mama amezaa watoto mapacha. Sema amen. Amezaa watoto mapacha. Mtoto wa kwanza akampa jina la mchungaji wake, alikuwa anaitwa Bernard. Mtoto wa pili akampa jina langu mimi, Pastor Francis Magembe. Kenda kule nako kuna mtoto anaitwa Francis Magembe. Elisha akasema, majira kama haya utapata mwana. Ni rahisi tu, ni kuamini neno. Amini kile kinachotamkwa, lakini lazima wajue watumishi wa kweli. Usipoelewa watumishi wa kweli utahangaika. Mimi ninajua, mimi naelewa, mimi naelewa ninachokizungumza. Usifikiri kwamba nimekunywa gongo, sijanywa gongo, nina akili timamu, ninaelewa. Ninaelewa ninachokihubiri, ninaelewa ninachokisema. Nami nakufundisha wewe upate kuelewa. Siku moja Yesu akawa anawahubiria watu, akawalisha watu mikate na samaki. Siku moja akaweka kubwa, akasema, nyie wote nyinyi mnanipenda mimi, amen. Akasema okay, sasa kama nyote kama mnanipenda, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu. Yaani sisi tule mwili wa huyu, tuinywe damu ya huyu. Akasema hata hapa hapa tumebugi hapa, afadhali turudi kwenye dini zetu za Ufarisayo, afadhali turudi kwenye dini zetu za Usadukayo, afadhali turudi kwa waandishi wetu. Huyu Bwana anasema tule mwili wake, tuinywe damu yake. Hata wakati mwingine injili ya kweli watu wanakwazika, hawapendi ukweli. Lakini mbinguni kuna raha, utaiona furaha kubwa. Mbinguni kuna raha, tutamuona na Elia. Utamuona Elia? Nataka nikuambie utamuona tajiri, lakini Elia mbinguni hutamuona. Yesu hutamuona. Yuda Iskariote utamuona. Yuda Iskariote utamuona. Lakini yule Bwana wa mabwana hutamuona. Maana tangu Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio watakao ingia. Sema amen. Ni kwa nguvu mwanangu. Mmojawapo hiyo nguvu ya kuingia ufalme wa mbinguni ni kumwambia huyo Salome wako, huyo Josefu wako, mwambie anyamaze kimya, maana huyu ndio kikwazo anatusababishia tusimwone Mungu. Huyu ndio anatusababishia. Najua mbele hawezi kuipiga hiyo, mimi naipiga mwanangu hiyo. Huyo ndio anayekusababishia. Maana ukitembea hivi kijana, ukitembea hivi una mpaka unang'ata kidole. Unataka soda. Na nini? Unacheka. Huu sio wakati wa kucheka cheka. Huu sio wakati wa kucheka cheka. Huu ni wakati wa luta continua, ni wakati wa mapambano. Lazima kuingia ufalme wa mbinguni kwa nguvu. Mwambie kijana, akamwambia mwambie mimi sio mbwa.
Mimi sio mbwa. Utanitaje kisi? Dada, mimi nakupenda. Umependa wangapi? Wewe mtu mwingine, hebu wewe kweli, wewe niangalie kweli. Mimi hapa nilipo Magembe nikujie kama wewe dadangu nikwambie mimi nakupenda. Hivi wewe akili mwako huwezi kuamini kwamba hivi kweli mimi, hivi kweli huyu Magembe hana mke huyu kweli na watoto na wajukuu? Mvi hizi kweli sina mke na watoto na wajukuu kweli? Huwezi kuangalia. Na wewe unaacha upofu mno. Mnakuwa kipofu. Unachekacheka nini? Unachekacheka kama mbwa anayebweka. Hakuna hapo kubweka hapa. Hapa ni utakatifu. Iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu, na hakuna mtu atakaye kuweza kumwona Mungu asipokuwa na huo utakatifu. Na mimi pia nimepita huko kwenye ujana, utaniambia nini? Na mimi huko kulikuwa kijana hivi. Na mimi pia nilikuwa kijana mwanangu. Tena nyinyi sasa ndio mna shida. Nyinyi mna shida. Ujana wa leo ni tabu, ni maji ya chumvi. Ujana usiokuwa na raha, ujana wenye tabu, ujana wa magonjwa kibao. Siku mbili tatu. Vipi? Nimerogwa. Umejiroga mwenyewe. Usimkamate shangazi yako kwamba ni mchawi. Mchawi ni wewe mwenyewe. Maana kumbuka zile chipsi na soda ya Fanta uliokunywa ndio imekusababisha hivi. Vipi? Shauri ya kufunga sana. Shauri ya kufunga sana. Niko rohoni. Uko rohoni wapi? Wewe sema bomu limekushapasukia hilo mwanangu. Haleluya. Nishushe nsishushe? Unanipenda unipendi? Ukitaka kwenda mbinguni unasema unipende tu rafiki yangu. Maana hiyo ndo kanuni hiyo. Hiyo ndo kanuni. Zamani nilikuwa kihubiri na ruka. Siku hizi uzee umezidi mno. Uzee umezidi mno. Sasa miaka 70 mwanangu hiyo. Ndio maana nakupa jumbe za kimausia. Nakupa jumbe za kimausia. Sio twende juu Sayuni, twende juu. Ni kwa nguvu. Yule mama akasema, anayepita mahali hapa huyu ni mtu wa Mungu, ni mtakatifu wa Mungu. Mimi nataka niwaambie kweli, mimi namfahamu Ambele. Mimi nimemfahamu Ambele jana na juzi. Mimi namfahamu Ambele huyu. Mimi wachungaji wote Dar es Salaam nzima na sehemu kubwa ya Tanzania, ripoti za wachungaji tunazo. Kwani nafikiri nilikuwa nafikiri mtu mdogo? Nafikiri nilikuwa mtu mdogo mimi. Zote tunazo, wachungaji wote, wachungaji wa kweli na wachungaji mafeki. Yamejaa kibao. Wewe ukimwona mtu anasema nasikia vita anakwenda kijijini, muangalie mara mbili mbili. Wote tunajazana mjini. Kuna nini? Maana hapa ndipo kwenye nyanya chungu, nyingine ni chungu, nyingine yale meupe yako hapa hapa mjini. Mabamia yako hapa hapa. Mahoho yako hapa hapa. Yaani kuna mingine hayajui kupambanua, kuchagua. Mali tu mtu amesema Bwana asifiwe. Mimi nataka nikwambie, mimi sio ni mzito sana kuitikia amen. Ukiona mimi nimebarikiwa, mwenyewe huwa najipigia namna hii. Wewe unaona mnapiga piga hapa Bwana asifiwe hapa. Na yule mimi nazishusha shusha. Mimi nataka mtu mwenyewe akinogewa tu mwenyewe tu mwenyewe kimeingia tu.
Kumlazimisha umeze mfupa yeye mwenyewe tu. Naitikia hiyo amen hapo. Manake gea imeingia hapo. Tumshangilie Bwana. Makofi, piga piga makofi, piga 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 makofi. Utalazimishaje Bwana? Utalazimishaje kama sijisikii kupiga makofi? Utalazimishaje? Usinilazimishe Bwana. Mimi silazimishwi. Oh, silazimishwi. Silazimishwi. Mimi namsikiliza Roho ananiambia nini. Mimi nikinogewa napiga hivi. Nikifurahi mwenyewe ninacheka nasema amen. Amen. Naweka na dole kwenye amen. Maana sio kila mtu ni mtumishi wa Bwana. Ndio mimi namfahamu sana Ambele. Hata kabla hajaja hapa Dar es Salaam. Nilikuwa nakufuatilia wewe. Huyu Ambele, huyu Ambele. Kuna watu huko Tabora huko. Ambele huyu Ambele. Ambele amekuja kwa jamani. Vipi jamani kwa Ambele huko? Yuko vizuri yukoje? Maana sasa kama ametoka huko amekimbia huko amekuja hapa. Siku anakuja kuingia kwenye jimbo letu tumempokea sisi hapa. Nikamwangalia afu nikacheka. Sasa kaja nikakuta mahali kanisa lilipo. Lango. Kizaazaa. Leo neema ya Bwana imeshuka. Leo neema ya Bwana imeshuka. Leo neema ya Bwana imeshuka. Ndugu yangu wa mbele, uwe makini. Hata pia mambo pia kusema assistant, maana siku hizi wenzetu ni wazungu wazungu, assistant pastor. Uangalie huyo assistant. Mimi assistant wangu ni mke wangu. Msaidizi wangu ni mke wangu. Kumekuwa na vurugu, vurugu choka mbaya. Najua mchungaji huyu si wa kiroho. Kama si wa kiroho, tuangalie kazi. Onyesha wewe kazi yako. Nimekwambia mimi nimeanza kazi huko, niko mimi na mke wangu na wajukuu wangu wawili. Leo kesho unakuja mtu usema kwamba huyu Magembe hapa si wa kiroho. Rafiki yangu, ukiletea umafia, usiletee umafia, usiletee umafia. Maana kuwa rohoni pia tunajua na kuwa mwilini pia tunajua. Kuwa rohoni tunajua na pia kwa mwilini pia tunajua. Siku moja nimeenda mahali fulani kwenye kambi ya jeshi kwenda kuhubiri. Sasa nimevaa tu kila Yehova tu, tena nimevaa na ndara. Alafu akaja askari mmoja, nimebeba Biblia yangu na tracts zangu, kati niko Mbeya pale cheni JKT, kwenda pale akaniangalia, nimebeba Biblia. Huyu amekuja kufanya nini? Akasema huyu ni mchungaji, amekuja asubiri kibali chake, ameacha kibali chake cha kuingia huko ndani kwenda kuhubiri ndani huko. Yule rafiki yangu, yule kamanda rafiki yangu, sijakaa vizuri, zimelika. Nikasikia tin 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 tin. Mwanangu, hiki ndo chakula chetu hiki. Nikajipanga. Wewe, nikakaa namna hii. Nikajiweka namna hii. Nikajiweka namna hii. Nikasema huyu nitampiga pigo moja tu, inaitwa pigo takatifu. Nikajiamsha ule watu ile kutaka kufanya hivi. Nikasikia sauti, nisikia Magembe, unataka kufanya nini? Magembe, unataka kufanya nini? Maana saa nyingine watu wakituona hivi tukitembea hivi, jamani Yesu anawapenda.
Anaokoa, anatuona watu kama choka mbaya. Mimi sio choka mbaya Bwana. Mimi nina vitu, nina vitu Bwana. Nina vitu mimi Bwana wewe. Wacha mchezo hiyo. Usinisumbue hapa. Nina vitu naweza kuchakaza. Nina vitu mwanangu. Ukituona tu hivi tu ukikutana na namba hii mwanangu, afadhali ukutane na simba. Maana Daudi akapambana na simba. Tembea. Nikasikia sauti na ananiambia, Magembe unataka kufanya nini? Nikasema Mungu wangu Bwana, naomba Mungu nisamehe pale pale, maana tayari yule mtu wa kale kutokana na yale mapigo, yule mtu wa kale, ule ujuzi, ule uzoefu umekwisha kuja. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Hey. Chakuja mwanangu. Nikamwambia yule kamanda, nikamwambia haitazidi wiki moja hutakuwa na kazi, maana umempiga Masihi wa Bwana. Kesho yake simu imetoka Dar es Salaam, anahitajika Dar es Salaam, anafika hapa Dar es Salaam, kazi hana. Kina Magembe bado tunatuta. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu. Hey, haleluya. Tunatembea na Yesu tu tangu 74, 75, 76. Tunatembea tuna Yesu, tunatembea naye tu. Miaka 50 bado tuna Yesu tu, bado tuna Yesu tu. Tulikuwa na marafiki. Yule mwanamke akafiwa na mtoto. Alipofiwa na mtoto akasema nitakwenda kwa yule mtu wa Mungu. Kati nikimalizia, akaambia mume wake, nitafutie mtu, nitafutie mtu, sio watu, nitafutie mtu na punda. Asubuhi ya leo na mchana huwa leo, tafuta mtu, tafuta mtu. Si kila rafiki ni rafiki. Akamwambia nitafutie mtu. Kwa nini hakutaka watu wakati ana watumishi wengi, ana mapunda mengi? Alielewa, maana nikiwa na watu, nikiamuru kwamba tembea kushoto, mwingine atasema tembea kulia. Sasa yeye ndio boss, yeye ndio mwenye amri ya yule mtu anayemtaka atembee vile anavyotaka yeye, anavyotaka yeye, sio anavyotaka watu wengine. Ndio maana alikataa kuwa na watu wengi, anasema nitafutie mtu. Nataka nikwambie, tafuta mtu ambaye huyo mtu mtatembea njia moja mkiwa mmepatana. Sio kila rafiki ni rafiki. Sio kila Bwana asifiwe ni Bwana asifiwe. Nyingine zina makohozi. Sio kila mtu aseme Bwana asifiwe ni mtu wa Mungu. Akamwambia Tafadhali usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Ukipata rafiki mbaya atakupunguzia mwendo kabla hujafika mbinguni. Hujaelewa hiyo? Ukipata rafiki mbaya atakupunguzia mwendo kabla hujafika mbinguni. Akamwambia yule mtumishi, usinipunguzie mwendo mahali ambapo sijakuambia. Ongeza spidi, anaongeza mpaka kwenye nyumba ya yule mtumishi wa Mungu. Akaambia hapo simama. Hapo akasimama. Nataka nikwambie, bado hujafika, bado hujafika, bado tunayo safari, tunayo safari ya kwenda, hatujafika mwisho bado. Mtu yeyote asikupunguzie mwendo. Mwambie jirani yako, wewe jirani yangu usinipunguzie mwendo. Mwambie jirani yako usinipunguzie mwendo. Mwambie unaogopa, mwambie usinipunguzie mwendo. Maana kuna wengine wambea, maana wengine wako mama pekupeku. Maana ndani hii mashamba unatia mbegu ya mahindi, lakini utashangaa kunaota majani, yanaota magugu. Hukupanda magugu, ulipanda mahindi, ulipanda karanga. Haya majani haya, hii miba imetoka wapi? Ndani ya kanisa makondoo kondoo wamo, mbuzi wamo, machui wamo, mafisi yamo. Nasema umo. Si unanisikia wewe? Wewe chui, si unanisikia hapa? Wewe mbwa wewe, si unanisikia? Unanisikia? Leo nakumbua kwa jina la Yesu ushindwe. Sasa wewe lazima uelewe kwamba huyu unayetembea naye kweli mtu wa kwenda mbinguni au sio kwenda mbinguni. Kama ni mtu asiyekwenda mbinguni, achana naye, achana naye, atakupotezea wakati wako. Yule mwanamke akasema, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Usinipunguzie mwendo, usinipunguzie mwendo, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Usinipunguzie mwendo. Mwambie jirani yako, mshike mkono, mwambie usinipunguzie mwendo. Mwambie usinipunguzie mwendo. Kila mtu kama ulivyozaliwa peke yako, na safari ya mbinguni ni ya peke yako, peke yako. Mimi nimewahi kuchaguliwa kwenda kuwa kusafisha choo nilipokuwa Bible school, kwa hiyo waziri wa mambo ya ndani walikuchagua kusafisha choo. Nikaambiwa, Magembe, wewe utasafisha choo. Nikamwambia mimi wewe unajua mimi nikotoka, wewe unajua kazi yangu niliyokuwa nayo, sio mtu kusafisha choo. Nataka kuleta mambo yangu ya ukamanda, nataka kuleta kwenye ufalme wa Mungu. Nikakataa. Nikasikia sauti kaniambia, kama hauko tayari kusafisha choo, hunifai kwenye ufalme wa Mungu. Hunifai. Nikasema jamani, niko tayari. Nikasema niko tayari. Nisema nitaifanya hiyo kazi. Watu wakapiga makofi kuwa waziri wa mambo ya ndani. Tayari Mtu mmoja akaenda chooni huko. Kaenda chooni huko akarudi, Magembe waziri huko chooni hakufai huko, nenda kasafisha kwanza. Sasa mimi nina tabia moja, mimi nina kinyaa. Mimi jamani, mimi nina kinyaa. Mimi nina kinyaa. Nina kinyaa. Mimi hata mke wangu pia anavyokuwa kifua nguo vile, nguo zile, hapo anashika shika vile vinepi na vipi. Hata vima kila mtu na sahani yake. Kila mtu na sahani yake mama. Kila mtu na sahani yake ya ugali. Kila mtu na sahani yake. Kila mtu na sahani yake. Hey. Kila mtu na sahani yake. Sasa nikachaguliwa ndugu yangu. Na kanyaga hivi, naingia chooni, toba. Yaani choo kizima kimejaa haja. Nikasema huyu mtu alikuwa na papu ya jinsi gani huyu? Choo kizima kimeshachafuka. Choo kimechafuka, kimechafuka, kimechafuka. Nimekubali, ikabidi nichukue ndoo nikachote maji. Huwa. Nikamwambia Bwana, unajua Mungu wewe, sikiliza. Umenipa jaribu wewe Mungu, wewe umenipa jaribu wewe. Hii kazi hii umenipa jaribu wewe Mungu. Sasa nakuomba tafadhali uniondolee kinyaa. Nikamwambia Mungu niondolee kinyaa, niondolee kinyaa. Niondolee kinyaa. Mungu Bwana ni mwaminifu, akaondoa kinyaa. Mimi mpaka hivi leo wote hapa hata kwa kweli chonye chafueni tu. Chafueni, niteni Magembe. Najisikia vizuri. Yaani mnajisikia vizuri. Kukiwa na mikutano ya wachungaji, basi unajua wanakuwa wengi. Mimi basi napenda kwenda pale, nasafisha kwenye vyoo. Najisikia vizuri maana Bwana ametengeneza, ametoa kile kinyaa. Usinipunguzie mwendo. Wakati tunamaliziana tunaagana, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Ukimwona mwenzako tabia yake ni mbaya, achana naye. Unajua mimi bwana jeshi bwana mimi nalipenda. Jeshi lina kanuni. Amri kisha toka kushoto kaka wote kulia geuka wote. Ndio sifa ya jeshi. Sasa ndugu yangu, ukimwona mwenzako haenendi sawasawa na injili ya Yesu Kristo, nataka nikwambie, kulia geuka, songa mbele, songa mbele, tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu. Haleluya, tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu. Haleluya, amen. Tembea na Yesu. Karibu mtumishi wa Mungu.
Hebu mpigie makofi Bwana Yesu. Ongeza makofi mazuri kwa ajili ya Francis Msenga Magembe. Ongeza makofi kwa ajili yake. Simama mahali ulipo. Baba Mtakatifu, asante kwa mausia ambayo Mungu umeachilia kwetu kupitia kwa mtumishi wako ambaye Mungu ametembea na wewe kwa muda mrefu na umetembea naye tangu mwaka 1974, ni miaka 50 sasa, amekuwa pamoja na wewe pasipo kurejea nyuma. Wazee kama wa Mungu na wazee ambao ni vizuri kuwasikiliza mfalme mkuu ili kujua mapito ya watu wa zamani.
Ndio hawa Bwana ambao wamesema simameni katika njia kuu mkaulize mapito ya zamani. Yako wapi mapito yao? Ukasema mkapite katika njia hiyo. Naam, asante kwa kutuletea mzee huyu Bwana, ili atuletee mausia ya mazuri. Baba, ninaomba umbariki na watoto wako ambao wameyasikia haya, naam, wakaenende katika haya. Mwenendo wa kila mmoja ukabadilishwe, e Bwana, kupitia mausia haya, kupitia kwa mtumishi wako. Mbariki pamoja na kanisa lako, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amen.